Hakika wacha kipigwe mwanamichezo mwenzetu, na kinapigwa hapa hapa Data Sports. Endelea kuenjoy na mchongo pesa bwana kutoka Data Pesa. Ni hatari kweli kweli, watu wanaendelea kujichotea bwana fedha zao kuanzia 50,000 na kuendelea, na taratibu pia tunaelewana, mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli, na uko utaratibu mzuri ambao tunauandaa kwa washindi wetu, hata baadhi yao bwana tu tunawapigia simu hapa, pia mara yao pia ikiwa na display hili wewe ambaye umekuwa mgumu kweli kweli kucheza Data Pesa uweze kuona bana, kumbe mimi ndiyo ambaye nachelewa. Unasubiri nini? Muda na wakati ni wako, fanya hivyo bwana. Kila muda na kila nyakati tunavyodharisha vipindi vyetu tunaeleza namna ya kucheza kwenye Tigo, Voda pamoja na Halotel. Lakini kama unatumia Airtel pia ni rahisi mno. Ingia kwenye menyu yako bwana ya muamala, alafu kisha utachagua namba 5 lipa bili, kisha utakwenda namba 6 michezo ya bahati nasibu, utakwenda nambari 1 pale kwenye betting. Baada ya hapo utaandika nambari 41 ikifuatiliwa na pesa yako ni kuanzia 1000 mpaka shilingi 10,000, na baada ya hapo tena mambo ni mepesi mno, utatia pale neno lako la kumbukumbu ambalo ni data. Baada ya hapo utaweka nambari yako ya siri ili kutuma muamala, alafu nakunja 4 ukisubiri mambo ya teme. Karibu mwanamichezo mwenzetu, lakini wacha nikwambie bwana, nyakati hizi tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Yanga. Yanga wao wakiwa wanasubiri mchezo wa kimataifa watacheza mchezo wa FA dhidi ya Polisi. Mchezo huu afisa habari wa Yanga anasema ni miongoni mwa michezo ambayo wanaisubiri kwa hamu kwa ajili ya kutengeneza fitness ya wachezaji wao iwe imara kweli kweli kuelekea kwenye mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Shabab Riyadh Belouizdad. Yusuf Katalambula, unakubaliana na afisa habari wa Yanga wanakuambia wao Jumanne wanakipiga, alafu kutoka Jumanne mpaka Jumamosi wana mchezo mwingine.
Naam.
Wanasema huu mchezo wanautaka sana huu, hawajataka hata uahirishwe kwa sababu huu mchezo unakwenda kutengeneza fitness ya wachezaji wao kuelekea kwenye mchezo wao wa Jumamosi.
Kwa upande wake na kile ambacho wao wamekiona nakubaliana naye, lakini miongoni mwa michezo ambayo Yanga anatakiwa makini sana ni huu dhidi ya Polisi Tanzania, kwa sababu mara kadhaa tumeona timu hizi kubwa zikiondoshwa katika michuano kama hii na timu ambazo ni ndogo.
Ndio. Okay.
Tuliona Simba leo kutolewa na Mashujaa na baadhi ya timu zingine ambazo ziliwahi kufanya hivyo.
Ndio.
Huu mchezo Young Africans wanaenda kucheza dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania ni timu ambayo ilishuka, kwa sasa ipo Championship, lakini bado ina wachezaji ambao walau wana experience na michuano hii ya Azam Sports Federation Cup kwa sababu wamewahi kucheza mara kadhaa.
Yes. Okay. Ndio.
Young Africans huu mchezo watakavyoenda kucheza wanatakiwa wawe makini, wasije na mentality wakasema kwamba tunatengeneza kosi, yani wakauchukulia kama mchezo wa kirafiki.
Ndio.
Wanaweza kukutana na surprise ambayo mwisho wa siku ikaja kuleta fedheha.
Okay.
Mwalimu Gamondi ataingia na kikosi gani ambacho yeye ataenda kuona kwamba ni mchezaji gani ambao anaweza akawatumia. Nahisi Joseph Guede anaweza akapewa dakika 90 katika huu mchezo, lakini pia mchezaji kama Stephane Aziz Ki tulimuona katika mchezo ambao uliisha hakuwa Aziz Ki yule ambaye amekuwa katika pengine labda fitness kidogo na nini mapumziko amemnani kwao, na naamini Stephane Aziz Ki anaweza akapewa dakika 90 katika mchezo huu.
Ndio. Okay. Okay.
Lakini mchezaji kama Pacome anaweza asipewe nafasi ya kucheza akapumzika, lakini wakati huo Abubakar Shwaboi naye nafikiri ni bado injury.
Yeah.
Kuna baadhi tu ya wachezaji ambao Mwalimu Gamondi anaweza akawatumia ili kuprove kwamba je, naweza nikawatumia katika mechi hii kama mbadala katika eneo gani.
Ndio.
Lakini pengine mawazo yetu anaweza akaenda tofauti. Mwalimu Gamondi anaweza akaja akaweka full squad ya Yanga. Ni kitu kizuri kabla mchezo mkubwa, mchezo ambao unakuwa ni wa kawaida kutumia baadhi ya wachezaji wako kutengeneza timu, lakini kuna athari yake.
Ndio.
Athari ya kwanza unaweza ukatengeneza injury katika huo mchezo.
Yes, so doctor.
Lakini pia athari ya pili unaweza ukawafanya wachezaji pia wasicheze ile tough game wakiamini kwamba kuna mchezo wa muhimu ambao unakuja.
Okay.
Lakini athari ya tatu pia mentality ya wachezaji imejijengaje. Kama wachezaji wanaweza wakafocus sana na mchezo huo, mchezo huo kauchukulia kawaida, wanaweza kaja wakakutana na surprise, mwisho wa siku mchezo kaja kuwa mgumu.
Yeah.
Kwa sababu Young Africans hawa katika msimu uliopita, uliopita tena ambapo walikutana na Geita Gold,
Yes. 2021 22.
walifika hadi hatua ya penalty.
Ndio.
Kwa hiyo Nadhani ni mchezo ambao mwalimu Gamondi anajua nini ambacho anaenda kukifanya, lakini kwa upande wangu mimi nipo tofauti. Naona huu mchezo huu umekaa kwenye mtego fulani hivi.
Ndio.
Pengine naweza tukaona Polisi Tanzania akapokea kipigo cha magoli mengi, ama pengine naweza tukaona mchezo ambao kabadilika mwisho wa siku Yanga kajikuta na kukutana na mchezo mgumu kama akili yao itafocus na mchezo wa CR Belouizdad.
Ndio.
Lakini yote kwa yote mwalimu anajua nini ambacho anakitaka katika mchezo huu na nini ambacho anakitaka katika mchezo wa CR Belouizdad kwenye CAF Champions League.
Ndio, yote kwa yote mwalimu anajua nini hasa ambacho anakihitaji, lakini nini hasa ambacho ameandaa kwa wachezaji ili kwenda kupata matokeo mazuri kweli kweli. Umezungumza hapo, huenda wakazalisha pia majeraha ya wachezaji, wakaenda pia kutengeneza vitu vingi, sababu kuna mechi karibu karibu hapa. Nini sasa mwalimu Gamondi afanye ili mwisho wa siku timu yake endelee kuwa bora na endelee pia kupeperusha bendera ambayo Watanzania wengi wanaona Yanga ikishinda Tanzania pia itakuwa imeshinda kwa 100%.
Yeah, of course. Michezo kama hii kwa makocha, kitu ambacho ni muhimu sana kukifanya ni kuwapanga wale wachezaji ambao unahisi wana kitu, lakini labda kutokana na upana kikosi chako umeshindwa labda kuona wana faida upande gani.
Ndio.
Mchezaji kama Augustine Okrah ni mchezaji mzuri sana, lakini kutokana na yeye anafika tu anapata injury, lakini pia ukiangalia ni ngumu sana Okrah kuweza kumwanzisha kutokana na kikosi ambacho kipo.
Okay.
Una Max Nzengeli, una Pacome, una Stephane Aziz Ki.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye amekuja ni mgeni, ni ngumu sana moja kwa moja kwenda kumpa nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo katika mchezo kama huu ni wakati sasa kumpa dakika 90 ili umuone pale ambapo mbinu zangu zitakapokuja kwenda tofauti, ni nani kwenye benchi ambaye anaweza akaingia akaja kunipa kitu cha tofauti. Ndio hapo katika mchezo huu unaweza ukamtumia Augustine Okrah kuona ana kitu gani cha ziada ambacho unaweza ukamtumia.
Okay.
Lakini pia Joseph Guede, mchezaji huyu mpaka sasa amecheza mechi 5.
Yeah.
Kwa hiyo ile kuzoea ligi tunaweza tukamuingiza katika kundi la watu ambao wamezoea ligi, kilichobaki sasa hivi ni kumdai magoli. Kwa hiyo katika mechi kama hizi unaendelea pia kumpa nafasi kuona ana kitu gani cha ziada.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukampa nafasi. Lakini pia ni muhimu sana kwa wachezaji kama Pacome Zouzoua kuweza kuwapa muda na wao kupumzika. Kipa kama Djigui Diarra sidhani kama kuna kitu ambacho nakihitaji kutoka kwake, kwa sababu tayari ni kipa ambaye unaona kabisa ana kila kitu ambacho anacho.
Yes.
Pengine labda ili kujihami kwenye football kuna lolote, labda Diarra anaweza akapata changamoto kwenye mchezo wa Belouizdad.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakati sasa katika mchezo huu kumtumia labda Abdultwalib Msheli ili uone kama je lolote linalotokea unaweza kumtumia.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo ambao unahitaji kuwatumia wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, lakini kwa wale wachezaji ambao tayari wameprove na wana uwezo kama kina Maxi, ni wakati pia na wao kupumzika ili kupunguza ile fatiki, kwa sababu wametoka kucheza tu siku mbili nyuma, naenda kucheza leo, napumzika siku tatu na kucheza mechi nyingine. Kwa kupunguza ile fatiki, kuna baadhi ya wachezaji unaweza wakapumzika, lakini pia ni wakati sasa kina Gift Fred na wachezaji wengine ambao walikuwa hawapati nafasi kwenda kupata nafasi na kumuonyesha mwalimu kitu gani ambacho anakihitaji.
Sawa. Lakini hapo hapo nataka niseme kidogo, mwalimu tumemzungumzia huyo wa Yanga. Mwalimu wa Tanzania, mwalimu wa timu hii ya nani ya Polisi Tanzania, nini hasa pia na yeye afanye ili kuepuka kipigo kizito na mwisho wa siku hawezi pia kufanya vizuri mbele ya Yanga?
Polisi Tanzania kwanza lazima waheshimu Yanga.
Yeah.
Hiko ni kitu cha kwanza kabisa. Lazima waheshimu Yanga na lazima wajue kwamba katika huo mchezo Yanga atakuwa timu namba 1, yeye atakuwa timu namba 2.
Ndio.
Lakini pia anapomheshimu, lakini pia asitoke nje sana na mbinu zake, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanafungwa wanatoka nje ya mbinu zao.
Yeah.
Mimi namsifu sana Mwalimu Molen wa KMC. Ingawaje pia anaadhibiwa sana na Yanga, lakini hatoki kwenye mbinu zake. Jinsi ambavyo wanaanza mpira, build up inaanzia kwa goalkeeper, wanapass, wanafungua eneo la kiungo la Yanga, wanaenda kufika kwenye maeneo ya ushambuliaji, lakini wanashindwa kuscore.
Ndio.
Kwa hiyo unapokutana na timu kama Yanga au timu kariba kama kina Yanga, Simba, Azam, unapotoka kabisa katika mbinu zako, hii inaweza ikakupa shida, kwa sababu hata wachezaji pia unapata wakati mwingine mgumu tena wa kuweza kutumia mbinu nyingine.
Yes.
Kwa hiyo aende akawaheshimu Yanga, lakini asitoke nje ya mbinu zake. Lakini kitu chengine pia kujiamini kwa wachezaji pia.
Ndio.
Wajiamini na wajione bado wao ni wakubwa, kwa sababu msimu uliopita tu walikuwepo katika ligi kuu NBC na walicheza nao Yanga.
Yes.
Kwa hiyo Ingawaje pia walivyoshuka kuna baadhi ya wachezaji ambao waliondoka, wameondoka kwa maana wamebaki katika NBC kwenye baadhi ya vilabu.
Ndio. Ndio.
Lakini bado wao wajione kwamba na nafasi ya kucheza na wakacheze kwa sababu mpira una vitu vyake. Haimaanishi kwamba kabla ya mpira ni kweli ipo timu ambayo inakuwa na nafasi, lakini mwisho wa siku akienda mambo mengine yanatokea. Jana tu tumeona Bayern Munich nini ambacho walikutana nacho, walipokea kichapo cha magoli 3-2 dhidi ya Bochum. Kwa hiyo ni hivyo tu, asitoke nje ya mbinu zake, lakini pia waheshimu Yanga. Ya tatu akacheze football, tuone nini ambacho kitatokea.
Ndio, akacheze football na mwisho wa siku tuone nini ambacho kitatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni mchezo wa hakika unataka hisia za watu wengi kweli kweli. Na mimi naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako nambari 1. Nahodha nambari 2 ni Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Brian James. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.